Tungependa mambo yaende. Ukiwa na nchi ambayo ina population ya watu zaidi ya 70% ni vijana, haja ya kuendesha chombo cha habari kikiwa kinaongea lugha na kinaendeshwa kwa namna yao ni muhimu sana. Hayo ndio maagizo ambayo sisi tunayapata kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan kila siku, Mheshimiwa Rais, kwenye namna ambavyo tunaweza kujikaribisha kwa wananchi, tunaweza kukaa nao karibu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaenda na tunaongea lugha ambayo wanaiongea wao kwenye kila namna, kwenye kila mahali. Kwa hivyo mimi nawapongeza TBC na nimefurahi kuwa sehemu ya historia kwa kuja kuzindua Bongo FM hapa, redio ambayo inasogea karibu zaidi na population kubwa zaidi ya Watanzania kama ambavyo tumeelekezwa.
Matarajio yako kuelekea mapinduzi haya ni yapi mheshimiwa?
Matarajio yangu ni kuwa na chombo cha kitaifa ambacho kiko karibu na population kubwa, na najua tuna waziri Mheshimiwa Nape Nnauye hapa anaifanya kazi hiyo kwa nguvu nyingi, atakuita, atakuuliza maswali, ili mradi kuhakikisha kwamba vyombo vya habari na taasisi zote anazozisimamia zinaenda kwa namna ambavyo nchi inatakiwa kwenda kwa wakati huu. Kwa hiyo ni ile kasi ya dunia inavyokuwa, na wewe ukikaa kando dunia haisimami, ukigoma kutembea nayo inakuacha. Kwa hivyo niwapongeze TBC kwa sababu wameamua kwenda na kasi ya dunia, na ni matarajio yangu kwamba tutakuwa na chombo habari ambacho kinaeleweka sana.
Asante sana mheshimiwa.
Pamoja sana.